Uwepo wa gofu la msikiti wa kwanza kujengwa barani Afrika na Sultani Ali Hassan bin Suleiman, ambao ulikuwa ukisaliwa na wanawake pekee karne ya 15 katika hifadhi ya Songo Mnara wilayani Kilwa mkoani Lindi, umetajwa kuwa kivutio mojawapo cha watalii mbalimbali na ndani na nje ya Tanzania. Remi Asinte na kusafirisha huko Kilwa mkoani Lindi hii leo.
Kilwa ni wilaya ambayo imekuwa ikikusanya watu wengi kutoka ndani na nje ya nchi kuja kujionea kwa macho sifa ambazo wamekuwa wakizisoma katika vitabu mbalimbali na mitandao ya kijamii. Moja ya kivutio kikubwa kinachopatikana wilayani humu ni kuwepo kwa gofu la msikiti wa kwanza kutumika na wanawake uliojengwa barani Afrika mnamo karne ya 15. Mwongozaji watalii katika hifadhi ya Kilwa Songo Mnara, Abdullah Hamadi, anafafanua zaidi historia ya msikiti huu.
Na ukiangalia katika hii Afrika ni unakuta msikiti wa kwanza kufanya ibada kina mama. Misikiti mingi sana walikuwa wanafanya ibada kina baba tu. Kwa hiyo msikiti huu unaojengwa katika karne ya 15 uliopo eneo hili la Songo Mnara ambao ilikuwa ni msikiti wao kina mama.
Msikiti huu ulijengwa kwa ustadi mkubwa na kutenganisha sehemu ya wanawake na imamu.
Mwendeshaji wa ibada ni anakuwa imamu, anakuwa ni baba. Ina maana kwa moja kwa moja hili ndilo eneo lake la kusimama imamu kwa kuelekea kibla, ambao ndio maana hapa tunaona katikati waliweka ukuta ili kuzuia uzio huu, ili kina mama wanapoingia huku wasionane na huyu baba, ina maana ni kiongozi wa msikiti.
Si kwamba unaoshangaza wageni zaidi, bali hata baadhi ya viongozi wa dini nao wakaelezea historia ya msikiti huu.
Ukiongelea Kilwa kwa hapa Tanzania ni miongoni mwa sehemu kubwa sana za kihistoria dini tukufu ya Kiislamu, kwa sababu katika zama zile ukisema kwamba umesoma Lindi, umesoma Kilwa, basi ulikuwa unahesabika kwamba ni miongoni mwa maulama wa kutegemewa sana. Kwa hiyo msikiti huu unaonekana kwamba labda waliwawekea wakina mama peke yao na wakawawekea imamu wao, ni kitu ambacho ni cha kawaida, kwa sababu enzi za Mtume sallallahu alaihi wasallam inaonekana kwamba namna gani kwamba akina mama walikuwa wanaswali ni kwamba mbele kwanza zilikuwa zinaanza safu za akina baba na nyuma ndo zilikuwa zinakaa safu za akina mama, kwa sababu Uislamu moja kwa moja umekataa mchanganyiko wa akina baba na akina mama.
Remi Yasinti, TBC, Kilwa.